Mkoa wetu wa Manyara umeona ni vyema kwa kutumia vyanzo vyetu vya mapato ya ndani kuja na ubunifu huu wa kutengeneza na kuandaa timu ya madaktari bingwa katika mkoa ambao watakuwa wanazunguka katika wilaya zetu zote za mkoa wa Manyara kwenda kutoa tiba ya magonjwa yale ambayo yanahitaji utaalamu wa hali ya juu wa kibobezi. Madaktari hawa tunao ndani ya mkoa. Kwa hiyo hatuchukui daktari kutoka sehemu nyingine, ni waajiriwa wa serikali waliosomeshwa na serikali, wengi wao kwa kuongezewa ujuzi na kuwa wabobezi katika magonjwa maalum tunao katika mkoa wetu. Lakini mara kwa mara timu ya madaktari bingwa wakija, tumekuwa tukishuhudia hapa ni madaktari ambao wanakuja wakiwa hawajabeba hata kipima joto cha mgonjwa. Vifaa tiba vyote viko ndani ya mkoa huu, hospitali yetu ya mkoa na hospitali za wilaya. Kwa madaktari wale wanakuja na ujuzi wao. Na kazi nyingine pia ambayo kubwa wanaifanya mbali ya kuja na ujuzi, lakini madaktari hawa pia wanasaidia kutoa mafunzo ya ndani kwa madaktari ambao wako ndani kwa ajili ya kuendelea kuwajengea uwezo mkubwa waweze kufanya kazi hizo. Hasa kwa kuwa vifaa tiba tunavyo na madaktari tunao, tumeona hakuna sababu ya kuendelea kusubiri ratiba ya madaktari bingwa wa kitaifa wapite. Sisi tunaanza na madaktari bingwa tulionao ndani ya mkoa na wataanza kazi yao kesho, na hiyo kazi itakuwa ni kazi endelevu ambayo pia ndio malengo ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tiba hizi za kibingwa na kibobezi kwenye mikoa zinakuwa ni tiba endelevu. Madaktari hawa ambao tunakwenda kuzindua kliniki maalumu hii ya mkoa ya kwanza katika ngazi za mikoa watakwenda kufanya tiba ya magonjwa mbalimbali, ikiwemo tuna madaktari bingwa wa masuala ya upasuaji, dawa za usingizi, lakini pia tuna madaktari bingwa wa wanawake, masuala ya uzazi pamoja na watoto. Tuna madaktari bingwa ndani ya mkoa wa magonjwa ya ndani kama vile kisukari, shinikizo la damu, magonjwa ya moyo na magonjwa mengineyo, lakini pia tuna madaktari bingwa wa ndani ya mkoa wa magonjwa ya macho. Kwa hiyo kwa hao ambao tuko nao tunakwenda kuanza nao. Wakati huo tukijipanga kuongeza madaktari bingwa wengine sasa, na tuna imani kwa jitihada hizi za mkoa sasa serikali na wizara wataona sababu kubwa ya kutuletea madaktari wengine bingwa na bobezi wa kwenye magonjwa mengine yaliyosalia, ili wale wagonjwa wote ambao wako ndani ya mkoa wanaohitaji kupata tiba ya magonjwa ya kibingwa ambao hatujawataja hapa waweze kupata matibabu hayo wakiwa ndani ya mkoa. Aidha, kliniki hizi ambazo tunazifanya zitakuwa zinasaidia kwenda kuongeza nguvu katika tiba, lakini pia zitatusaidia kuona ni maeneo gani ambayo tuna uhitaji mkubwa wa madaktari zaidi kulingana na wagonjwa ambao tutakwenda kukutana nao. Lakini pia kutokana na uzoefu ambao tumeupata sisi kama mkoa katika kliniki za madaktari bingwa wale wa Mheshimiwa Rais, na kwa programu hii ambayo tumeianzisha, matumaini yetu makubwa kama mkoa ni kwamba sasa tunakwenda kuboresha upatikanaji wa tiba za kibingwa ndani ya mkoa, hivyo kuwapunguzia wananchi mzigo mkubwa wa kusafiri ama kusubiri madaktari bingwa wa timu ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kufika, na madaktari hawa watakuwa katika ngazi za halmashauri na huduma zitafanyika huko. Lakini pia tunakwenda kuongeza uchunguzi wa mapema wa magonjwa mbalimbali kabla hayajakuwa sugu, ili wananchi waweze kuondokana na kadhia kubwa ya magonjwa kuwa sugu kwa sababu ya kutokupatiwa tiba ama kuonwa na madaktari bingwa haraka katika hatua za magonjwa yao za awali. Lakini kingine, tunakwenda kuwajengea uwezo watumishi wa afya katika hospitali zetu zote za wilaya kwa kutumia madaktari bingwa hawa ambao tuko nao. Kwa hiyo na wenyewe nao pia watafanya kama ambavyo timu kubwa inapokuja kitaifa inafanya. Lakini pia tutaweza kujua uhalisia sasa wa mahitaji ya watu wetu, wananchi wetu wote wa mkoa wa Manyara. Kliniki hii ambayo tunakwenda kuizindua leo itafanya kazi kesho, itafanya kazi wilaya ya Simanjiro. Kwa Mtanzania yoyote anayehitaji matibabu, anayehitaji tiba, madaktari bingwa wa mkoa wa Manyara watakuwa wilaya Simanjiro wakitoa tiba hizo za kibingwa kwa muda usiozidi siku 5.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.